Kuna wakati ambapo maisha yanaambatana na kelele nyingi sana. Kelele za kwamba pesa zenyewe hamna, kelele za usaliti, usaliti wa mpenzi, usaliti wa marafiki, kelele za matatizo mengi ya kifamilia, kelele za matatizo ya kazi na uchumi kwa ujumla wake, na mambo mengine mengi ambayo yanaweza yakawa yanakutokea. Hayo yote hayo ni kelele ambazo zinakuja kwenye maisha yako. Lakini katikati ya hizo kelele zote unaweza kutafuta kimya chako, kwa sababu haiwezekani kwamba kila kitu kinaenda vibaya. Kipo kitu ambacho kinakufanya ujisikie wewe, kinakupa tulizo, kinakupa starehe, kinakupa relief wakati mambo mengine yote yanaendelea kuwa mabaya. Inawezekana kimya chako katikati ya kelele ni mziki wa namna fulani unaosikiliza ukiwa eneo fulani. Inawezekana kimya chako katikati ya kelele ni mgeto wako fulani hivi ambao ukirudi umeupanga vizuri unajisikia amani, au ni kwenda mahali fulani. Au kimya chako katikati ya kelele ni mtu au watu fulani ambao ukiwa nao unajisikia wewe angalau unapata dakika chache za kufunga masikio yako na kuondokana na hizo kelele za matatizo yote ambayo unayapitia. Tafuta hicho kimya na ukishikilie, kwa sababu hiyo ndio maana ya maisha. Yaani maisha haya lazima tuendelee kuishi. Kwa hiyo lazima kuwe kuna kile kitu au vitu ambavyo wewe unavipigania na ambavyo vinakupa nafasi ya kujitafakari, nafasi ya kufurahia, nafasi ya kujiona wewe. Hicho ndio kimya chako kwenye kelele. Kitafute na ukipiganie. Kuwa tu makini, weka angalizo kwamba unapotafuta hicho kimya chako katikati ya kelele, visiwe vile vitu ambavyo vina madhara makubwa yakakudhuru hapo baadaye, vikasababisha ukakaa kimya kweli kweli, hata tukatamani kwamba ungepiga kelele. Lakini ni nini kimya chako kwenye kelele? Kimya katikati ya kelele. Maisha lazima yaendelee. Champanaongea.